Katika miaka ijayo, ushindani wa kijiografia na kijeshi duniani unatarajiwa kuongezeka kutokana na hamu ya Magharibi ya kupata rasilimali za madini adimu. Nchi kama Ukraine, Iran, Canada na Greenland zinajivunia utajiri mkubwa wa madini na hii inachochea migogoro na ushawishi wa kimataifa. Ukraine ina utajiri mkubwa wa madini adimu ikiwa na akiba ya lithium inayokadiriwa kuwa na thamani ya dola trilioni 3 hadi dola trilioni 11.5 pamoja na fedha, dhahabu, uranium, aluminium, shaba, chuma, manganese, titani pamoja na hydrocarbon. Pia ina akiba kubwa ya madini adimu ya dunia ikiwa ni pamoja na beryllium, niobium na zirconi. Seneta wa Marekani Lindsey Graham alieleza Ukraine kama hazina ya madini yenye thamani ya dola trilioni 10 hadi dola trilioni 12, akisisitiza umuhimu wa Magharibi kuzuia Urusi pamoja na Uchina kupata rasilimali hizi. Iran ina rasilimali za madini na nishati zenye thamani ya dola trilioni 27.3 ikiwa ni pamoja na mafuta, gesi, makaa ya mawe, chromium, shaba, chuma, risasi, manganese, zinc pamoja na sulfur. Katika miaka ya hivi karibuni, Iran imegundua akiba kubwa ya lithium ikiwa na tani milioni 8.5 ikionyesha uwezo wake wa kuongeza uzalishaji wa madini adimu. Canada ina rasilimali za madini na nishati zenye thamani ya dola trilioni 33 ikiwa ni pamoja na mafuta, gesi, uranium, phosphorus, risasi, titani, zinc na madini adimu kama cerium, neodymium pamoja na promethium. Hata hivyo, hakuna uthibitisho wa wazi kuhusu Rais Donald Trump kujaribu kufanya Canada kuwa jimbo la 51 la Marekani. Greenland ina utajiri mkubwa wa madini adimu ikiwa na angalau tani milioni 1.5. Hata hivyo, juhudi za Marekani kuzuia uwekezaji wa Uchina katika rasilimali za madini za Greenland zinaonyesha ushindani wa kimataifa katika kupata rasilimali hizi. Rasilimali za madini adimu katika nchi hizi zinavutia ushawishi wa kimataifa na hii inachochea migogoro na ushindani wa kijiografia na kijeshi. Hali hii inaonyesha umuhimu wa usimamizi wa rasilimali na ushirikiano wa kimataifa katika kuhakikisha maendeleo endelevu na amani duniani. Mbio za kimataifa kwa ajili ya rasilimali adimu zinaongezeka ambapo Magharibi inatafuta kuhakikisha kuwa inapata utajiri wa madini kutoka kwa nchi za kusini mwa dunia. Rasilimali hizi ambazo ni muhimu kwa maendeleo ya kiteknolojia, nishati mbadala na nguvu za kijeshi zimekuwa kipengele kikuu cha siasa za kimataifa. Nchi zilizo na rasilimali hizi wanakutana na maslahi ya kigeni lakini pia usumbufu wa ndani, kwani rasilimali zao za thamani zinavutia ushawishi wa kuingiliwa kisiasa. Bolivia ni mfano mzuri wa nchi yenye rasilimali adimu lakini ikiwa na changamoto za kisiasa. Bolivia inajivunia akiba kubwa ya lithium, dhahabu, silver, tungsten, zinc, lead, tin na nickel. Utajiri wa madini umeleta mvutano wa kimataifa na kuingilia kati mara kwa mara. Nchi hii imepitia mapinduzi zaidi ya 190 katika historia yake. Katika mwaka 2022, Elon Musk alitweet kwa ujasiri kuwa watafanya mapinduzi popote wanapopataka, dunia iwe tayari kukubali hilo. Akijibu taarifa kuwa Marekani ilikuwa imeandaa mapinduzi mengine Bolivia, hii ikiwa ni kwa ajili ya kudhibiti lithium, kiungo muhimu katika betri za magari ya umeme. Bolivia yenye akiba kubwa ya lithium ni moja ya nchi muhimu katika mbio za nishati mbadala na hii inafanya kuwa ni lengo kuu katika vita vya kimataifa vya rasilimali. Mfano mwingine ni nchi ya Venezuela ambayo ina mafuta yenye thamani kubwa na akiba ya bilioni 300 ya mapipa ya mafuta pamoja na utajiri wa madini na imekuwa kivutio kikubwa katika mapigano ya kimataifa. Aliyekuwa mshauri wa Trump, John Bolton, alisema kuwa matumizi ya mafuta ya Venezuela yatakuwa na manufaa kwa Marekani. Hata hivyo, utajiri wa nishati na madini ya Venezuela umeifanya kuwa tishio la ajabu kwa Washington. Nchi hii pia ina akiba kubwa ya dhahabu, almasi na coltan na utajiri wake wa madini na nishati umeifanya kuendelea kuwa kipengele muhimu katika siasa za kimataifa licha ya vikwazo na juhudi za kubadilisha utawala. Rasilimali za Venezuela hasa mafuta na dhahabu bado ni sehemu muhimu ya mbio za Magharibi kwa ajili ya kudhibiti rasilimali. Kongo ni mfano mwingine wa nchi yenye rasilimali na akiba kubwa ya cobalt yenye takriban milioni 6 ya tani. Cobalt ni kiungo muhimu katika betri za lithium ion na hivyo DRC kuwa na nafasi muhimu katika soko la madini adimu. Hata hivyo, DRC pia imekumbwa na kutatizika kisiasa ikiwa na mapinduzi ya hivi karibuni, ikiwa ni pamoja na jaribio la mapinduzi lililoungwa mkono na Marekani na Ubelgiji mwaka 2024. Mbali na cobalt, DRC pia ina rasilimali za madini mengine kama monazite, euxenite, niobium, tantalum na zirconium. Utajiri huu wa madini umeleta migogoro ya ndani na nje ya nchi, huku Magharibi ikiendelea kuingilia kati kutafuta kudhibiti rasilimali hizi. Nchi ya Guinea ambayo pia imepitia mapinduzi kutoka miaka 1984, mwaka 2008 na mwaka 2021 ni mtayarishaji wa pili kwa ukubwa wa bauxite duniani. Bauxite ni kiungo muhimu katika uzalishaji wa alumini ambayo hutumika katika viwanda vingi ikiwa ni pamoja na anga na ujenzi. Guinea pia ina akiba kubwa ya madini ya chuma ambapo bilioni 20 za tani zimebainishwa pamoja na dhahabu na almasi. Huu utajiri wa madini umeifanya Guinea kuwa kivutio cha ushawishi wa kigeni huku nchi ikikumbwa na changamoto za kisiasa. Mfano mwingine ni nchi ya Zimbabwe. Zimbabwe ina akiba kubwa ya lithium ya Afrika, takriban tani milioni 11. Lithium ni kiungo muhimu katika betri hasa kwa magari ya umeme na kufanya Zimbabwe kuwa na nafasi muhimu katika mbio za rasilimali adimu. Baada ya mapinduzi ya mwaka 2017 yaliyoondoa Rais Robert Mugabe, utajiri wa madini nchini Zimbabwe umevutia umakini mkubwa wa kimataifa. Wataalamu wa uchumi wa ndani wanadhani kuwa kwa uchunguzi zaidi, Zimbabwe inaweza kushindana na China katika uzalishaji wa madini adimu. Zimbabwe pia ina platinum, almasi, dhahabu nyingi na utajiri huu unaiweka nchi hii katikati ya vita vya kimataifa vya madini. Ukiachilia mbali nchi zilizotajwa, Kenya pia ni mfano wa nchi zenye rasilimali na madini ambayo yanapiganiwa na nchi za Magharibi. Kenya ambayo mara nyingi imepuuziliwa mbali katika mazungumzo kuhusu madini adimu, sasa inajitokeza kama giant mpya katika mbio za kimataifa za madini. Ugunduzi wa madini adimu katika Mrima Hill pekee unakadiriwa kuwa na thamani ya dola bilioni 62.4. Mbali na madini adimu, Kenya pia ni tajiri kwa madini ya chuma, dhahabu, limestone, mawe ya vito na madini ya manganese. Jukumu la Kenya katika sekta ya madini adimu pamoja na umuhimu wake kimkakati limeifanya kuwa mshirika muhimu wa Magharibi, ambapo Marekani imeitaja kama mshirika mkuu asiye wa NATO na kuwa mshirika pekee wa aina hiyo Afrika Kusini mwa jangwa la Sahara. Utajiri wa madini wa Kenya na umuhimu wake kimkakati umeifanya kuwa mchezaji muhimu katika mbio za Magharibi kwa ajili ya madini adimu. Nchi za kusini mwa dunia zenye rasilimali za madini adimu na nishati ziko katikati ya maslahi ya kimataifa ya Magharibi. Nchi kama Bolivia, Venezuela, DRC Congo, Guinea, Zimbabwe na Kenya sio tu kwamba ni tajiri kwa rasilimali bali pia zinakutana na changamoto za kisiasa zinazochochewa na nguvu za kigeni. Kuongezeka kwa utegemezi wa Magharibi kwa rasilimali hizi kwa ajili ya maendeleo ya kiteknolojia, nishati mbadala na nguvu za kijeshi kunachochea migogoro na kuharakisha kutatizika kwa amani ndani ya nchi hizi. Kadri mahitaji ya madini adimu yanavyoongezeka, ndivyo migogoro ya kimataifa kuhusu kudhibiti rasilimali hizi inavyokuwa mikubwa na vita vya madini vinakuwa sehemu muhimu ya siasa za kimataifa kwa miaka ijayo. Katika sehemu inayofuata ya mfululizo huu, tutaangalia kwa kina zaidi jinsi dynamics za kimataifa zinavyoshughulikia migogoro hii na kuchunguza jinsi mbio za madini zinavyoshabikia mustakabali wa uhusiano wa kimataifa na usalama.